Naam, na viongozi wa Wajir wamemtaka Rais Ruto kutangaza ukame unaoendelea kaskazini mwa Kenya kuwa janga la kitaifa. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa programu ya kupeana mahitaji ya taasisi katika eneo hilo, mwenyekiti wa Mamlaka ya Masoko ya Hisa nchini Kenya, Ugas Sheikh, alisema hali ya kiangazi cha muda mrefu kimeathiri maisha ya watu na kuua mifugo na vilevile kuacha maelfu ya familia zikihangaika katika kupata chakula na hata maji. Aliongeza kuwa kuna haja ya kuongeza juhudi za kutoa misaada na kusaidia katika kukusanya rasilimali kusaidia jamii zilizoathirika.
Here today to launch a small water tracking program for about 45 villages for the next 2 months. That's about 8 million liters of water. We did around 4 million liters of water in the month of November and December. And we see the situation is getting even worse. We are doing this to highlight the problem, the intensity of the problem, and to get more people to come on board in supporting communities here. I know the county is doing something, national government is doing something. I know it's not enough. More needs to be done.
This is famine. It's no more a drought situation. The situation in the county today is actually on the red emergency level now. Therefore, I want to appeal to the president himself and not anybody else to declare drought as a disaster in this country.
Pale tuko water bowsers ni chache, lazima tu make sure inafika almost everywhere. So we are urging people wasikae so much ati unaenda ujenge somewhere, mukae in one place so that kama kuna usaidizi utapata. Saa zingine unaweza kufa huko na hakuna mtu anajua huko.